Kanisa la sasa lina maajabu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli 33 mstari wa 11. Ezekieli 33 mstari wa 11.
Amen.
Jamani, wale mko na smartphone nafikiria mtakuwa mshasoma.
Ezekieli.
Ezekieli 33 mstari wa 11.
Na ninasoma. Waambie kama mimi nisemavyo.
Waambie kama mimi nisemavyo.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Sikufurahi kufa kwake.
Sifurahii kufa kwake Mtu muovu.
mtu muovu. Bali agairi mtu muovu.
Bali agairi, yani atubu.
Na kuachia njia yake mbaya.
Na wachane na njia yake mbaya.
Akaishi.
Akaishi.
Gairini, gairini.
Gairini, gairini.
Kaache njia zenyu mbaya.
Mkaache njia zenu mbaya.
Mbona mnataka kufa?
Mbona mnataka kufa?
Enyi nyumba ya Israeli.
Enyi nyumba ya Israeli. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nimekuja na neno fupi sana
Amen.
ili nikuonye, maana tumefika enzi ambayo ilitabiriwa, ambayo watu hawaogopi kanisa tena, hawaogopi nyumba ya Bwana tena,
Amen. Amen.
wala hawaogopi watumishi tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tumelea vijana. Haleluya.
Amen.
Tumelea nini?
Vijana.
Mpaka mnawaita jina Gen Z. Sijui imetoka wapi, sijui ni dunia gani. Haleluya.
Amen.
Wanaingia kanisani na mapua pana, wanachokoza kanisa na wanaenda Scott. Na ndio mjitayarishe, maana wanaenda kufa wengi sana wasipobadilika.
Amen.
Mungu hana mchezo na kijana wala mama wala mzee.
Amen.
Mungu hataki kujua sura yako wala elimu yako. Mungu hajui ukora wako na ujambazi wako.
Amen.
Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Usipomheshimu anakuua.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maandiko katika Ezekieli ikasema kama onyo ya kwamba Mungu hafurahii mtu mtenda dhambi akifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe msherati ukifa ni hasara kubwa sana kwa Mungu.
Amen.
Wewe mpiga watu ni hasara kwa Mungu.
Amen.
Wewe msherati, wewe muongo, wewe mwizi.
Hallelujah.
Lakini kanisani wanakujua wewe ni mzee kanisa. Na ukiwa njiani umevaa kofia unaangalia nyuma.
Nakumbusha mahali alikotoka.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawezaje vuta sigara na unaingia kanisa? Hii kanisa imekufa ama iko hai?
Ni kweli.
Unawezaje ingia kanisani na sigara utoke na sigara? Roho alienda wapi? Unaingiaje kanisa la Bwana na chang'aa utoke naye? Roho wa Mungu alienda wapi?
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unakuta mtu alilala kwa nyumba ya wenyewe na anaamkia kanisani.
Amen.
Na kwa sababu pastor ni kipofu, watu wote ni vipofu.
Amen.
Huyu msherati ndiye anapewa microphone kwenda kusifu.
Amen. Amen.
Hey.
Kweli.
Hey. Mungu afurahia kifo cha mwenye dhambi.
Ni kweli.
Anasema gairini.
Amen.
Yaani badilika.
Hallelujah.
Ungama dhambi zako na ukatubu ili ukasamehewe na upate kuishi.
Amen.
Kifo chako hakileti maana.
Amen.
Kifo chako hakina faida yoyote.
Hallelujah.
Ni hasara kwa familia, hasara kwa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye unaenda kanisani na sigara, wewe ambaye unaenda kanisani na usherati, wewe ambaye unaenda kanisani na uongo, wewe ambaye ni mfisadi, wewe ambaye ni jambazi.
Amen. Amen.
Eh,
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Bwana anakuonya jioni ya leo hapa kwa simu.
Amen.
Badilikeni naye Mungu atakusamehe.
Amen, amen.
Geukeni naye Mungu atakusamehe.
Amen.
Mrudie Mungu naye atakurudia. Nasema mrudie Mungu naye atakurudia. Maana Mungu hafurahii kifo cha mtenda dhambi. Mungu hajafurahia kifo cha muovu. Watendao maovu Bwana anawaambia gairini. Anawaambia gairi ili akusamehe, akutakase, akuoshe uwe mwana wa ufalme.
Amen. Amen.
Maana kifo chako ni hasara kubwa sana.
Amen.
Alikuumba akakupa kila kitu, Lakini ukabadilisha vyote alikuumbia, ukavifanya vyombo vya shetani. Haleluya. Na ndio naona Kenya tuko na shida kubwa, maana tuliandika sheria tukasema constitution yetu inasema kila dini inakubalika. Na ndio naona Shakahola inadumu kila mahali. Ukiangalia makanisani kuanzia kwa archbishop mpaka mtoto amezaliwa jana, wote ni waovu. Maana kama archbishop wako na girlfriend kanisani, hiyo kanisa imekufa ama haijakufa?
Imekufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio naona tulikuwa vipofu mwaka 2022. Tulikuwa vipofu, makanisa yakadanganywa na mtu mkora chambasi, akajifanya ni muumini, akajifanya ni mwenye kanisa, akalewesha makanisa na pesa, watu wakapiga kura kama wajinga. Leo tunalia wote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Saa hiyo ungeambia mtu huyu mtu Mungu amemkataa, watu wangekwambia bwana Raila ni mchawi. Ah, leo hii.
Amen.
Haya, tuseme tu ukweli.
Oh yes.
Hallelujah.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mkachukua champasi mkaweka kwa kiti.
Amen.
Atawakula mkulike. Na hii hatuogopi.
Hallelujah.
Tunasema hadharani.
Hallelujah.
Amen.
Hata akija atushike kesho tunatoka tunasema tena.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We voted in somebody who is not for God.
Hallelujah.
He belonged to the devil.
Hallelujah.
Akaja kwa ngozi ya kondoo.
Hallelujah.
Watu wakaona kama ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu.
Hallelujah.
Sasa anasosi watoto wetu usiku na mchana.
Amen.
Anawamaliza.
Hallelujah.
Mtoto akishikwa umpati polisi, unamkuta akiwa vipande vipande kwa gunia, kwa sababu anayesimamia nchi ni mharibifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mtu wa Mungu huko mahali hapa, maana kila mtu ni wa Mungu, lakini wachache ni watoto wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya, kila mtu ni wa Mungu, lakini wachache ni watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Ni watoto wa Mungu.
Sasa sijui wewe uko katika kategori gani.
Hallelujah.
We ni mtu wa Mungu ama we ni mtoto wa Mungu?
Hallelujah.
Maana watoto wa Mungu ni wale wamekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wamesalimu amri.
Amen. Amen.
Maisha yao ni ya Yesu,
Hallelujah.
Oh yes.
kutembea kwao ni Yesu, kunena kwao ni Yesu,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
kuvaa kwao ni Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuangalie waimbaji wa siku hizi. Wanaimba kwa sababu ya pesa.
Amen.
Hawana utukufu ndani.
Hamna.
Ukimwalika akuje kanisani anakuambia nitengee 100,000. I come to present and after presentation I'm leaving to somebody somewhere else.
Amen.
Come on.
Hallelujah.
Nani alikuambia tunaimba kwa sababu ya pesa? Tunaimba kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Tumeumbwa kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Tumeumbwa kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Tumeumbwa kuinua jina la Bwana.
Amen.
Hatujaumbwa kwa mambo mengine.
Hallelujah.
Umeumbwa kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Maana wewe mwenyewe ni sura ya Mungu. Maana wewe ni mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Kwa hivyo wacha kuchagua njia ya yule ambaye hakukuumba.
Hallelujah. Amen.
Unasikia tu msherati sasa nasema wacha usherati. Anasema na hiki kiuno nipelekee nani?
Hallelujah.
Wewe suguliwa tu kabisa, suguliwa.
Amen.
Siku ya Bwana ikifika umesuguliwa ya kutosha.
Amen.
Uone kama utaona mbingu.
Hallelujah.
Mwili yako hiyo itaungua mpaka utashangaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wazee wengine mliacha bibi nyumbani mkatorokea huko.
Hallelujah.
Bibi wamepasuka miguu. Wamepasuka miguu na wewe umekatalia njeri hapa njeri nikwendete mno.
Hallelujah.
Hey.
Hallelujah.
Wewe umeacha bibi nyumbani amepasuka miguu, unatuma shilingi 1000 baada ya miezi miwili. Alafu unajiita mwanamume. Mwanamume gani?
Hallelujah.
Ni longi ama ni mwanamume?
Ni kweli.
Anaweza sasa. Na unakuta watu hao ndio wanaenda kanisani wanachukua indumba, ngoma kubwa yenyewe.
Longi tu.
Dung, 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 dung.
Hallelujah.
Roho kulabula. Kulabula nini na wewe hakukutambua wewe?
Hallelujah. Hallelujah.
Come on, usiimbe wimbo ambao inakufunga.
Hallelujah.
Amen.
Roho kulabula inabula na wewe mwenyewe ni msherati.
Hallelujah.
Ishakutambua.
Hallelujah.
Amen.
Unaimba unarukaruka na mbingu inasema lakini hiyo longu umetolea nani na nani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hana haja kabisa na hafurahi kabisa kifo cha mtenda dhambi.
Hallelujah.
Mungu ametuagiza leo tuambie mtu hapa kwa singa ambaye anasikia hii sauti, gairini dhambi zako, gairini maovu unayofanya, gairini njia zako mbaya, mrudie Bwana atakusamehe.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen.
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 God is a God of a second chance.
Amen.
Ukigairi na uachane na ule ujambazi uko nao kidogo kidogo, utasamehewa na utakuwa msafi.
Hallelujah.
Na utakuwa mwana wa ufalme.
Hallelujah.
Hata sisi tulianzia huko Bwana. Usifikirie tulianguka hapa tumeokoka.
Amen.
Tulianzia huko. Wengine tulikuwa jambazi, wengine tulikuwa askari bandia, wengine tulikuwa malaya wa kupindukia.
Amen. Amen.
Hata wewe umefanya kidogo. Haleluya.
Amen.
Wewe yako unafanya hapa kwa singa tu. Wengine tulifanya paka ng'ambo.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Na hatukupata certificate, badala yake kiuno inaisha ukiona.
Hallelujah. Na unazeeka mapema.
Si niseme ukweli kwani nini?
Yes.
We mwanamume ndio mjinga, unakamuliwa usiku na mchana.
Amen.
Na unasema we ni kachoko. Unakamuliwa wewe.
Hallelujah.
Tosheka na mke Mungu alikupatia.
Hallelujah.
Tosheka na mke Mungu alikupatia.
Hallelujah. Amen.
Acha kuhanyahanya hapa na umeanza kukaa kama ubao.
Hallelujah.
Umekulwa mpaka umekulika, unatembea ni kama unaenda kuanguka mbele.
Amen. Amen.
Unasema sisi ndio tuko.
Yeah.
Sisi ndio tuko.
Wao ndio wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unachapa maji, unachapa maji. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ati maji ni matamu ya kuibwa. We iba tu, ibana. Siku itafika utajibu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Umewahi ona mwanamke na wanaume watatu?
Ni ngumu sana.
Mwanamke ameolewa na wanaume watatu, yuko?
Sema amen.
Yuko? Hawezi patikana, na akipatikana ni malaya.
Amen.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Na mbona wanaume wakiwa bibi mingi hawamuiti wa malaya?
Inafaa waitwe.
Mtu wa kwanza kuitwa malaya ni mwanamume. Maana hatosheki.
Ni kweli.
Na rukaruka kama kakuku. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hao ndio mmepeleka makanisani, wamepewa vyeo. Yaani anasema ibada itaisha saa ngapi? Twende tukonge.
Hallelujah.
Kachupa kateremuke. Maandiko yanasema kakiteremuka kanateremuka kakiwa sawa, lakini kakifika tumboni kanakuwa sumu.
Amen.
Amen.
Unakauka ini, unakauka tu pole pole.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale maovu tunayotenda wapendwa, Mungu hajafurahia.
Hallelujah.
Mungu hajafurahia kabisa.
Amen.
Anatuagiza tukwambia hadharani ya kwamba hajafurahia kifo chako.
Amen.
Maana kifo cha kwanza umekufa katika dhambi. Kifo ya pili utauliwa mwili, utasikwa kule jehanamu.
Hallelujah.
Sasa umepata faida gani?
Hakuna.
Hakuna.
Mtu wa Mungu, gairini maovu ambayo unayofanya.
Amen.
Gairini zile njia mbaya.
Amen.
Gairini yale matendo maovu.
Amen.
Bwana yuko tayari akusamehe. Bwana yuko tayari akusafishe. Bwana yuko tayari akufanye kuwa kiumbe kipya. Akutoe katika mahangaiko, akutoe katika tamaa mbaya. Hata usiku haulali unahangaika hangaika tu kwa sababu ya tamaa ya kiuno. Funga kiuno
katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nakuta mtu saa 5 mapua nje, baridi na mgonga, ati anaenda kwa Redemptor.
Hallelujah.
Ha? Saa 5 lala bwana, wacha ujinga. We ni mwizi ama we ni jambazi?
Amen.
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 Na umewacha kitu kile kile tu kitandani.
Hallelujah.
Unaenda kutafuta the same same kwa sababu una akili, unafikiria hiyo ni sausage na hii ni nini? Ni sambusa ama smoky.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulisoma wewe ni profesa, hakuna tofauti ya mwanamke. Mwanamke ni mwanamke.
Amen.
Usijidanganye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tukiacha umalaya Mungu atatusamehe.
Hallelujah.
Tukiacha hii mapombe Yesu atatusamehe.
Hallelujah.
Tukiacha hii mabangi na sigara Yesu atatusamehe.
Hallelujah.
Tukiacha wizi na ujambazi Yesu atatusamehe.
Amen.
Tukiacha kutukanana Yesu atatusamehe.
Amen.
Tukiacha ukomvi kwa manyumba, wengine nyumba ikaliki mpaka majirani wamechoka.
Amen. Amen.
Maana ukiingia wewe ndiye ndume simba marara. Mwoga. Mtu yeyote anapiga bibi ni muoga.
Amen.
Amen.
Kama yeye ni ndume si akuja apigane na sisi.
Amen.
Amen.
Eh? We muoga unangojea bibi ajue hata kujitetea ndio unakuja hapo unasema nitakugonga.
Hallelujah. Amen.
Wacha hiyo.
Amen. Ni muoga.
Acha hiyo, okoka bwana, wacha bibi yako alafu unamgonga baadaye unaanza kumkwarakwara kwa mgongo. Sasa baby, baby wapi na umechapa eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache hii dhambi ndogo ndogo ambayo haina maana. Tubu hii dhambi, Bwana akusamehe, uwe safi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Leo hii ningekuwa wewe ningekimbia mbele za Bwana.
Hallelujah.
Na nianguke makotini niambie Mungu nimetosheka hiyo.
Hallelujah.
Sitafanya tena.
Amen.
Hallelujah.
Nimewacha kabisa.
Amen.
Ili umrudie Bwana naye Bwana akuokoe.
Hallelujah.
Maana Bwana anatafuta wale wa kuokoa akawasafishe, akawafanye watoto warithi pamoja na Kristo.
Amen.
Siku ya Bwana yaja na inakuja ni siku ya kilio.
Oh,
Watu watalia jamani, watu wataomboleza.
Amen.
Amen.
Mchungaji, kama uko hapa na wewe ni msherati, funga kanisa uende nyumbani.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mchungaji na wewe ni msherati, funga kanisa, enda ulime shamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nilikutana na mchungaji mwingine mahali sitaki kusema.
Hallelujah.
Anavuta bangi, anakunywa sigara, anakunywa pombe. Alafu anarudi anakula ndimu, anakula kitunguu na nyanya, anaenda kanisani.
Amen.
Ati ndiye asinuke. Na Roho wa Mungu ananusa kila kitu umefanya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu utafanya usiku wa manane Roho wa Mungu akose kukutambua.
Amen.
Hata kama ulikuwa unapanga kwenda kuiba usiku wa leo, wacha kuiba. Badilika.
Hallelujah.
Tafuta kilicho halali.
Amen.
Hii kuiba utagongwa na itaisha tu.
Amen.
Iba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutakukanyaka mbavu zitashikana.
Hallelujah.
Unajua mwizi hatunanga huruma na mwizi.
Amen.
Mwizi anahurumiwa?
Hapana.
Anahurumiwa?
Hapana.
Ati wewe umefanya kazi mwezi mzima, alafu mwizi anangoja hata siku moja abebe vitu yako. Ai.
Amen.
Hiyo ni dhambi bwana, badilika.
Hallelujah.
Anza kufanya kazi kama wenzako.
Hallelujah.
Naye Mungu atakusamehe, Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia wewe siku hizi watu wameokoka, simu zimekataa kuokoka.
Amen.
Watu wameokoka kwa mdomo, simu zikakataa.
Hallelujah.
Sasa ukipigia mtu simu anakuambia niko kwa Singa na kumbe amefika Limuru.
Hallelujah.
Lakini anasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wa uongo. Yesu ni muongo.
Hapana.
Hey, hey.
Hapana.
Mbona usiseme tuko kwa Singa na inaridhisha na inapendeza?
Amen.
Simu siokoke Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu isije kakutia dhambi, isije kakutia dosari. Wewe ndiye inatakana, you are the master over that phone.
Amen.
Do not allow the phone to master you.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wa mtu wa Mungu akubadilishe.
Amen.
Ikiwa una roho ya kujiachilia, ukiwa unapendeza na unafanya nini?
Amen.
Unatamani kubadilika, Bwana yuko tayari akubadilishe, akufanye kiumbe kipya, akufanye mtoto wa ufalme, akufanye mrithi pamoja na Kristo.
Oh, yes.
Ikiwa utaamini na uweze kutubu na kukairi na kuachana njia zako mbovu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wakati wa kutembea tanga tanga kwa maovu. Na sio wakati wa kutenda dhambi tukijificha.
Amen.
Haina maana.
Hallelujah.
Kama ni dhambi wewe fanya dhambi, wakati utatosheka basi inua mikono uokolewe.
Amen.
Lakini wacha kuchanganya. Ati leo dhambi, kesho kanisani. Mtondogoo dhambi, ile mtondo ingine, bwana jamani, unasinya.
Amen.
Unasinya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi kina dada mlinyang'anya nguo zetu, tulitosheka. Sasa tunatafuta tuvae sketi tufanane na nyinyi. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina ubaya, natafuta sketi mzuri wapendwa. Nivae nifanane na mke wangu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana zile longi tulikuwa tunajivunia zote zimechukuliwa.
Zimechukuliwa.
Sasa nimeokopa kununua longi ya jeans, siwezi.
Hallelujah.
Kwa sababu longi ya jeans aidha umenunua ya mama Matiaba alivaa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sina ubaya, wewe vaa. Lakini mama yote anavaa longi mbinguni sahau.
Hallelujah.
Acha nikwambie, free for free of charge. Hakuna mbingu kwa wewe unavaa longi unakaa kama baba yako. Hakuna.
Hallelujah.
Tubu, uachane na hiyo longi. Achana na longi, vaa sketi.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Na kama ulidanganywa na mchungaji wako akakwambia ati Mungu haangalii moyo, ati Mungu haangalii nini? Haangalii mavazi. Nitakusomea. Mungu anaangalia mavazi, anaangalia paka ya ndani umevaa, anaangalia kila kitu.
Amen.
Amen.
Na huo mwili si wako, elewa.
Amen.
Utasoma maandiko.
Amen.
Mwili huo ni hekalu la Mungu.
Amen.
Cheza nao utaharibiwa.
Hallelujah.
Wengine wanasema ati unajua hiyo mchungaji, hii longi ni ya majani, ni ya kuchuna majani. Kuna longi ya kuchuna majani?
Hakuna.
Na kuna longi ya kulala.
Hakuna.
Longi ni longi. Skati ni skati.
Ni sketi.
Kama kweli wewe umevaa longi na una akili, hebu twende msalani sahi. Tujisaidie wote tumesimama.
Amen.
Kama utainama basi. Hiyo ni kuambia hadharani, you are abusing your body.
Amen.
Amen.
Very true.
It's only that your pastor anataka sadaka yako na fungu lako, hakuambii ukweli. Na anajua hata yeye mbinguni haendi.
Amen.
Amen.
Ni kubebana na Biblia kubwa, anabebana nayo mbinguni haendi.
Amen.
Lakini anaitwa pastor. Anaitwa reverend.
Archbishop.
Anaitwa archbishop.
Amen.
Kwa Biblia hakuna jina hilo wewe wamejiwekea.
Amen.
Hakuna archbishop kwa Biblia.
Amen.
Bishop ni bishop tu.
Hallelujah.
Archbishop kuna archangel. Hakuna archbishop.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia kanisa linaweka mtu archbishop, hilo kanisa limepotea.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mnachukua vyeo ambavyo haviko kwa Biblia, mnajiwekea ndio mfanye nini? Ndio mheshimiwe? Ndio msalimiwe?
Amen.
Ama ndio mfanyiwe nini? Wewe tosheka na hii jina ambalo limeandikwa kwa Biblia. Wewe ni mchungaji, ni mchungaji, imetosha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza wanawake wa mabishop ndio wanavaa longi kubwa kubwa. Na ile mfuto, mnajua mfuto?
Amen.
Ile unakaa chini ndio unavuruta pole pole. Pole pole. Sasa inaonyesha kila katosis. Ukiwa na contour, contour inaonekana. Ukiwa na mtaro, mtaro inaonekana.
Hallelujah.
Ukiwa na mlima inainuka.
Amen.
Lakini hawa ndio wanapendwa kanisani.
Hallelujah.
Mnawasha mioto, wachungaji wanaanza kusema rimama mashandara kubwa anaona.
Hallelujah.
Ah.
Ni kweli.
Kwani unafikiria mchungaji ni chuma?
Hapana.
Mchungaji ako na mwili bwana. Wewe usiniletee hiyo uanze kuniwasha.
Hallelujah.
Wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi nayo, enda uashia mzee wako.
Amen.
Usiku enda umwashie, hata ukitaka toa yote, tembea uchi.
Hallelujah.
Hiyo ni sawa.
Amen.
Maana inakubalika kwa nyumba yako.
Kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivi vitu mnafanya, kanisa la Bwana limechafuka. Kanisa la Bwana linatukanwa kwa sababu ya mavazi ya Wakristo.
Amen. Hallelujah.
Waislamu wametushinda akili.
Ni kweli.
Amen.
Umeona Muislamu akitembelea longi bila kuweka nini? Haya tuulizane.
Hiyo hijab.
Nani aliona msichana Muislamu amevalia longi bila hijab?
Hakuna.
Hakuna.
Hao wetu wanavaa mpaka suruali ya ndani inaonekana. Unajua tu amevaa blue, unajua huyu amevaa red, huyu naye ni yellow.
Waonekane.
Kwa hivyo siku hizi unaweza tell out, maana unajua akivaa ya red, kamata ni red na kila kitu ni red.
Amen.
Tosha.
Ni kweli.
Shida kubwa hiyo.
Amen.
Ni kweli.
Na hawa ndio tunaita wasichana wetu.
Hallelujah.
Kweli mbele kuna ndoa?
Hakuna.
Hii mandizi tunauza imetolewa makanda, itakaa.
Hakuna.
Haiwezi kaa.
Sasa umejionyesha kile kitu ambacho mzee alikuwa anatamani akione akiwa bedroom, amekionea barabarani.
Hallelujah. Hakina value.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wasinga na wapenda, ndio sababu nawaambia ukweli.
Amen.
Kama singewapenda singewaambia.
Hallelujah.
Nawapenda free, free. Don't pay me anything. I don't need your money. I don't need your sadaka. Sadaka niko nayo kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe msichana ambao unavaa longi ni kama mtoto amevaa napi. Eh? Mapacha yote iko nje. Nini ingine ifuate? Unajisiwe.
Hallelujah.
Naomba unajisiwe na watu 20 ndio akili irudi. Maana umeonyesha mapacha, nini ingine imefuata? Si wakukalie. Come on.
Amen.
Funga hiyo mapacha, ficha.
Hallelujah.
Hatuna haja na kuona hiyo vitu yenu.
Amen.
Tuko nazo nyumbani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatuonyesha yako inakaaje? Ya kwangu kwanza ni super. Unanionyesha yako gani?
Amen. Amen.
Acha kuwasha wazee mioto makanisani na mnajifanya ndiye Yesu. Hebu angalia msichana amevalia mvuto, amevalia skin tight.
Amen.
Inaitwa skin tight.
Amen.
Alafu ana matiapa kubwa. Alafu amesimama mbele ya kijana hajaokoka. Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Huyu kijana ataokoka kweli? Akili imepotea.
Hawezi.
Hawezi.
Amen.
Wachungaji vipofu wanapea wasichana microphone wasimame mbele.
Amen.
Hey. So msichana akifanya yako hivi, hey, unasema Yesu nisaidie.
Hallelujah.
Mkutano itaisha saa ngapi niende?
Hallelujah.
Maana ni kubaya.
Kubaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kubaya.
Oh yes.
Gairini matendo yenu maovu.
Hallelujah.
Gairini njia zenu mbaya.
Oh yes.
Yesu yuko tayari kuwasamehe.
Oh yes.
Yesu yuko tayari kuwapatia jina jipya.
Amen.
Amen.
Mfanyike watoto wa ufalme.
Hallelujah.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hana haja na wewe ukufe ukiwa katika dhambi.
Amen.
Maana kufa kwako katika dhambi, Mungu anasikitika.
Amen.
Anasikitika ni kwa nini alikuumba. Anasikitika ni kwa nini alikutengeneza ukawa vile ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usimsikitishe Mungu kila wakati. Gairini maovu yao, gairini matendo yako yale mabaya.
Amen.
Yaache, yaache, tafuta uso wa Bwana.
Amen.
Nyakati za uharibifu zimefika.
Amen.
Wakati huu mtu akitoka asubuhi akirudi jioni ndio naambia Mungu asante, maana hujui kama atapigwa risasi njiani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu tuko na government ambayo hata ikipiga mtu risasi, president kanacheka tu kanasema, hawa watu nitawapeleka nyumbani asubuhi mapema mapema.
Haishtuki.
Na kamesahau sisi ndio tutakapeleka nyumbani mapema mapema.
Amen.
Kamechokesha nchi.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama we ni wauda, umia tu ndani ya moyo.
Hallelujah.
Wacha niongee.
Hallelujah.
Maana una udaku. Amina.
Amen.
Watu wote wako kwa UDA ni wana wadaku. Huh?
Amen.
Na ni wauaji.
Amen.
Wameandikiwa mbinguni wauaji.
Wauaji.
Na tutasema ukweli, akatae apende.
Hallelujah.
Ngoja kwanza 2027 ifike. Tutatoa picha zile ameua zote.
Amen.
Ndio tutakuwa tuna kampeni nazo barabarani.
Hallelujah.
Leta Mr. Rex. Leta huyu. Leta mtoto Angel. Leta huyu. Leta huyu. Sasa akitaka kuongea anashindwa, anaondoka.
Hallelujah.
Amen.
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 Badilika ndugu yangu, badilika dada yangu, Yesu anakupenda.
Hallelujah.
Yesu anakupenda, ndio sababu ameniruhusu nikwambia haya maneno yote.
Amen.
Mimi sikufichi, sina kifua ya kukuficha. Kama unatenda dhambi nitakwambia ni dhambi.
Ni dhambi.
Mtu ana akili, msichana ana akili, hawezi vaa skin tight atembee barabarani, ni malaya.
Amen.
Hallelujah.
Sisi wase tuliumbwa na akili moja, tukiona ndio tunashtuka.
Hallelujah.
Kama hujaona ushtuki.
Huwezi.
Amen.
Yes. Sasa mnashtua wazee kila saa wanashtuka, lakini wanashindwa tutapolea wapi?
Amen.
Najifanya hapa mmeokoka na vichi. Eh? Vichilongi jilongi vifuto vifuto. Eh? Mnakaanga chini ndio mnafurutwa ama mnasaidiwanga kuvaa? We uoni maumbile yako inasema we haufai kuvaa longi. Maumbile yako inakataa. Dada, maumbile yako inakataa. Kuanzia leo enda uza hiyo longi. Uniuzie. Niko na ndugu zangu wadogo wavae hiyo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kweli. Amen.
Hata ukitaka uniuzie bei ghali nitanunua, mradi tu uende ununue sketi na ununue dress.
Amen.
Na ukuwe msichana na ukuwe mwanamke kamili.
Amen.
Lakini kutuvalia vitu mpaka katosi ya mbele inaonekana hadharani.
Hallelujah.
Ha?
Amen.
Kama imefura tunajua imefura.
Amen.
Come on.
Amen.
Tawaambia kile mnatuonyesha.
Hallelujah.
Wachungaji wenu wamewanyamazia, si wanyamazii.
Hallelujah.
Wacha kuonyesha watu katosis.
Amen.
Hiyo River Nile ngojea utaonyesha mume wako.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao wasichana wanavaa sketi ni kama fundi aliwalipia material. Mungu atusaidie waanze kunyoroshwa hii mapacha, wapigwe viboko.
Hallelujah. Wabadilike.
Ha?
Amen.
Sketi unashindwa, sketi ni ya mtoto wake ama ni ya kimama kizima? Na unakuta ni mama amejaa, eh? Na amevalia sketi akiinama tunaona equator.
Amen.
Lakini Jumapili yako kanisa?
Kanisani.
Kanisani.
Bwana asifiwe.
Ameenda kutoa sadaka tena, mchungaji anasema rimama shandaraba, nimeona. Haleluya.
Kweli kabisa.
Ni vile wachungaji wanaogopa maana mnawalisha. Mimi unilishi. Yesu ananilisha.
Amen.
Hallelujah.
Hata ukikataa kutoa sadaka, Yesu amenipatia akili ya kupata pesa.
Amen.
Hallelujah.
Na nitakwambia ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hajafurahia vifo vya hawa vijana wanakufa saa hii.
Amen.
Wanakufa vifo vya watenda dhambi, na kwa hivyo mbinguni hawaendi.
Amen.
Ukipigwa risasi na wewe ni mtenda dhambi, unaenda tu kuzimu. Ukitupwa ndani ya bahari na umewekwa kwa gunia, we unaenda tu kuzimu bado. Maana hujaokoka, hata hujui maana ya wokovu ni nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo okoka, tambua Yesu ndani ya maisha yako, badilisha maisha yako.
Oh, yes.
Mtu wa Mungu, badilisha maisha yako, ukaitwe mwana.
Amen. Amen.
Amen.
Usifurahie watu wakikwambia wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu haendi mbinguni.
Amen.
Mtu wa Mungu anaenda jehanamu. Watu wanaenda mbinguni ni wana wa Mungu.
Amen.
Na wana ni wale ambao Yesu ameingia ndani ya maisha yao.
Amen.
Wale wamekubali kufa na kufuka na Yesu. Kwa hivyo kama ni kutaabika, wanataabika na Yesu. Kama ni kufurahi, wanafurahia na Yesu. Kama ni kushangilia, wanashangilia na Yesu. Kama ni kusimama, wanasimama na Yesu.
Oh, yes.
Wakitembea, wanatembea na Yesu. Yaani maisha yao ukiwaangalia unafurahia.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani aliwaonyesha siku hizi kukata sketi mpaka hapa katikati? Mnakata mpaka tunashindwa sasa hapo.
Amen.
Yaani kuniambia ningekuwa mtu wa kufuta pangi ni kama unaniambia wewe umechelewa nini? Umekata sketi, sketi yenyewe ni mrefu. Lakini amekata mpaka imefika msambani bwana.
Amen.
Sasa unashindwa huyu mtu ana akili.
Amen.
Alafu ajabu anatushangaza, hawavai kamisi, hawavai hiyo ingine inaitwa nini?
Baika.
Baika hawavai. Akianguka hapa chini ni kakatani tu ndio ako nako.
Amen.
Wanasema kamisi ni za mama wazee.
Oh, ni wa mama wazee. Wache wa mama wazee waende mbinguni, wao waende jehanamu.
Amen.
Haina tatizo.
Ni kweli.
Ha? Wewe una akili gani wewe?
Ni kweli.
Una akili gani? Kwani unafikiria fundi aliyetengeneza kamisi ni pumbavu?
Hapana.
Ati wewe unavaa tu kakitu na unavaa hata tunakaona tu, maana longi imekunapi.
Amen.
Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Badilika bwana, wakati wa kubadilika. Unajua kuna wakati wa kila kitu. Kama ni pombe umekunywa sana, wachana na pombe itakumaliza.
Amen.
Umevuta bangi mpaka unaona inzi unaanza kucheka. Si utumie akili.
Ni kweli.
Mtu anachekea inzi bwana, mpaka unashangaa huyu mtu anacheka nini?
Amen.
Kumbe amevuta ngwai mti kubwa.
Iko kwa akili.
Lakini Jumapili unaona ati yeye pia ako kwa msafara ya Injili.
Amen.
Oh, kula bura.
Amen. Amen.
Kiuno matiti ndio vinacheza. Kama huko kwa hiyo dini toroka mapema, ni mapepo tupu.
Toka.
Hallelujah. Tafuta Yesu.
Wengine mnaenda misi. Wengine wanaenda misa. Wanakula sakramenti saa 3. Saa 5 ni mlevi wa kupindukia.
Hallelujah.
Alifanya misa ama alipiga misi?
Alipiga miss.
Alimiss.
Haleluya.
Amen.
Piga miss na akaenda misi.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kama wewe ndio una hii akili na father akwambii, wacha nikwambie, anakupatia sakramenti ya kukupeleka jehanamu.
Amen.
Sakramenti inatakana kuliwa na watakatifu, sio wataka vitu.
Amen.
We,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ave, Ave Maria, Ave. Na amelewa. Ave.
Amen.
Jesus. Mungu atusaidie.
Amen.
Ni wakati ubadilike Bwana, badilika.
Oh yes.
Yesu anakuita badilika.
Badilika.
Mtu uliye hapa kwa singa, badilika.
Badilika.
Mungu amekuandalia ibada, badilika.
Amen.
Geukia Bwana.
Oh yes.
Wachana na maovu.
Oh yes.
Siku za kutenda maovu zimekwisha.
Hallelujah.
Tafuta Yesu ubarikiwe.
Amen.
Tafuta Yesu upate jambo la kujivunia.
Amen.
Tafuta Yesu uwe na kitu utasema hakika nimemuona Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana siku za mwisho hizi wenye haki wataishi.
Amen.
Wenye haki watafanya nini? Wataishi.
Amen.
Lakini wewe ambaye huna haki, mtu wa Mungu utafurugwa.
Hallelujah.
Tavurugwa. Haleluya.
Amen.
Ni wakati utambue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe na jambo la kujivunia ya kwamba siku ya Bwana itakapo parapanda zitakapolia, hautakuwa na wasiwasi, hauta mangamanga, hauta wayawaya, maana ulimtambua Yesu ndani ya maisha yako. Unatembea naye, unaamka na yeye, kila mahali unausa na yeye, ukienda safari uko na yeye, ukiwa kwa ndoa uko na yeye, ukiwa kwa shamba uko na yeye.
Oh, yes. Oh, yes.
Una Yesu na baraka. Yesu ndiyo mambo yote.
Hallelujah.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimupata yeye umepata vyote. Watakusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Mtu wa Mungu, tafuta Yesu upate vyote. Acha kusumbukia na mambo ya dunia, itakumaliza mapema.
Hallelujah.
Itakumaliza.
Hallelujah.
Halo. Wengine mnasema mnakunywa da, mnakunywa pombe ya kuka wenu. Kuka wenu hapo nda kusimu na wewe unakunywa. Anakutayarisha hata kuingiza makucha marefu siku yako ya kukufa.
Hallelujah.
Utashangaa.
Hallelujah.
Nilikunywa ya kuka. Ha? Ya shosho ama ya sokoro. Eh? Mungu akusaidie.
Amen.
Kunywa chai, kunywa maziwa.
Hallelujah.
Vitu ambavyo viliakizwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Tafuta asali, nunua, weka kwa nyumba.
Oh, yes.
Tafuta mayai, weka kwa nyumba.
Oh, yes.
Tafuta nyama, weka kwa nyumba.
Amen.
Tafuta vitu ambavyo vimekubalika na maandiko.
Amen.
Wacha kula uchafu ya watu.
Amen.
Kwanza wale watu wanakunywa pombe ya busaa, mnakunywa mafi ya watu na mikojo.
Hallelujah. Ni kweli.
Maana kila gunia ambayo inakamua busaa iko na underwear ya mwanamke.
Hallelujah.
Ndio ulewe ukwe mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko na panya panya zimeozea ndani.
Kweli.
Ndio naonanga mtu akishakunywa jamani, hata ukimtandika anasema nilipigwa lakini sikusikia. Hey, Mungu atusaidie.
Amen.
Ni wakati ubadilike, utafute Yesu kwa kweli.
Amen.
Maana Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda, amekuletea Injili.
Hallelujah.
Yesu anakupenda, amekuletea neno.
Hallelujah.
Badilika, mtafute naye atapatikana.
Hallelujah.
Anasema nitafuteni maadamu napatikana.
Oh, yes.
Kwa hivyo huyo Yesu anapatikana.
Yes.
Mtu wa Mungu uliye kwa singa, mtafute leo hii. Yesu anapatikana ndani ya maisha yako, anaenda kubadilishia, anakuondolea ile utu wa zamani, ule wa kuharibika, anakupatia utu mpya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana akusaidie na Bwana akuinue.
Amen.
Ni wakati utambue Yesu anaokoa, Yesu anakomboa, Yesu anasafisha na Yesu anasamehe.
Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo wakati unachiachilia kwake utasamehewa.
Hallelujah.
Nataka watu wote wakaribie tuombe pamoja. Naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Amen.
It is upon you, my father, my brother, my sister, my daughter, you are here and you feel like giving your life to Jesus. This is your moment.
Hallelujah.
This is your time, humble time to give your life to Jesus and become one of us, become one of the sheep in the den of God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huu si wakati wa kutangatanga huko nje, unatangatanga na tabia moso na tabia haieleweki.
Oh, yes.
Hatujui wewe ni popo ama ni ndege, si mnyama si Badilika Bwana.
Ndege.
Amen.
Mungu anakupenda, angependa uwe mtu ambaye ni msafi, angependa akusafishe kwa damu yake, angependa akupatie jina mpya, angependa kutakaze, akupatie sura mpya ya maisha, akupatie sura mpya ya maisha.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Hiyo sura ambayo imeoza anaiondoa, hiyo sura ambayo inanuka anaiondoa, anakupatia sura mpya, sura ya kuitwa mwana wa ufalme, sura ya kuitwa mwana wa Mungu.
Oh, yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati ni wako, mtu wa Mungu ambao unanisikiza mahali pale ulipo, songea karibu tukaombe pamoja nawe.
Oh, yes. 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 Amen. Oh, yes.
Who knows about tomorrow?
Oh, yes.
Hakuna ajuaye ya kesho.
Oh, yes.
Ninaongea usiku wa leo, kesho kama hujabadilika, who knows about you?
Oh, yes.
Who knows your tomorrow? Only God knows your tomorrow.
Amen.
Kwa hivyo time is now, and if it's not now, it's very now.
Amen.
Ni sasa hivi.
Hallelujah.
So hatulazimishi kuokoka, maana una dini inakwambia hauhitaji wokovu.
Amen.
Hiyo ni shauri yako, lakini wale watamtambua Yesu, Yesu atawapokea.
Amen.
Atawapa neema ya kufanyika wana, atawapatia msamaha wa dhambi na wataokolewa, watafanywa viumbe vipya.
Yes. Yes.
Ya kale yanaenda kuondolewa, yale machafuko yote anaenda kuyafuta, yale mnuko wote anaenda kuondoa, anakufanya kiumbe kipya, anakufanya kiumbe kipya.
Amen. Oh yes. Yes. Oh yes.
Tamanini kuwa kiumbe kipya jamani, tamanini kuoshwa na damu ya Yesu, tamanini kutembelewa na Yesu usiku wa leo.
Amen. Oh yes.
Hata yule ndugu ambaye alikuwa mtoza ushuru, wakati alitembelewa na Yesu, Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana inanipasa kula kwako leo, wokovu umefika nyumbani mwako.
Amen.
Zakayo hakushupaza shingo, Zakayo hakuweza kufanya moyo wake kuwa mgumu, aliweza kuitikia, akashuka juu ya hiyo mkuyu, akampokea Yesu, wakaingia kwake, wakala pamoja, na akafanywa kiumbe kipya, akasamehewa dhambi zake.
Oh yes. Oh yes. Amen. Yes. Yes.
Hallelujah.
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 Hata wewe leo hii Bwana anakutamani akusamehe, Bwana anatamani akuoshe, Bwana anatamani akutakaze, na ili akufanye kiumbe cha ajabu, kiumbe kinachopendeza, kiumbe ambacho kinastahili machoni pa watu, na kuregesha heshima yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Maana kuna vituko umefanya mpaka heshima imekosekana, hata umepachikwa jina hapa, watu wanakuita kwa jina la utani na wewe unashangilia. Mtu wa Mungu, hilo jina unapewa litakupeleka jehanamu. Toroka hilo jina umepewa na watu, ili Bwana akupatie jina jipya, Bwana akupatie sura mpya, Bwana akupatie mfano mpya, ili akatembee pamoja na wewe, maana anaahidi kutembea na wao wanaomkubali, anaahidi kutembea na wao, kusimama na wao, kuwa mchungaji juu ya maisha yao, kuwa mlinzi wa maisha yao, kuwa mlinzi wa ndoa zao na familia zao kwa ujumla.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes.
Yuko tayari kuwalinda na kuwatunza.
Hallelujah.
Time is now.
Amen.
Wewe ambao unanisikiza,
Hallelujah.
Mungu aguse moyo wako, Mungu aguse nafsi yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama ni matata umefanya ya kutosha, kama ni sarakasi umefanya za kutosha, kama ni vituko hapa kwa singo umefanya vya kutosha.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sasa ni wakati wa kuhama, ni kutoka ndani ya uharibifu ukaingie katika uzima,
Yes.
Amen.
na uzima uko tayari, maana Yesu ndiye uzima wa milele.
Amen. Hallelujah.
Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, na kwa hivyo ukimpata yeye, uzima tayari mnao katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Jina la Yesu Kristo.
Give us one number, we want to pray.
Amen.
God will bless us in Jesus name.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Kuna mambo sisi hatuwezi, lakini Yesu anaweza.
Amen.
Yale isiyoweza